Mmoja wa wachambuzi maarufu nchini Tanzania akitumikia kituo kimoja cha Crown Media ameandika katika ukurasa wake wa Instagram akieleza tano zake kuntu baada ya mechi ya Yanga na Simba na kuhitimisha kwa bao 1-0, ambapo Yanga imeshinda bao 1-0 ikimfunga Simba na kutinga fainali ambapo itakutana na Azam ya kule Chamazi ambayo imeshinda bao 5-2 dhidi ya wagosi wa Kaya Coastal Union. Tano zake ameanza kwa kuelezea Gamondi akisema kwamba Gamondi ni tactical genius. Alafu anaeleza pale, yes, huwezi kutenganisha ushindi wa Yanga na kocha Gamondi, maana game plan yake ilikuwa poa sana. Wakati wa ujenzi wa mashambulizi Yanga walikuwa na rest defense nzuri, maana walijua fika Simba wanafanya high pressing, hivyo wakati wa kutoka nyuma walibakiza wachezaji watano: Job, Bacca, Boka, Aucho na Max ambaye aliingia ndani kama namba 6 wa uongo. Gamondi hakuishia hapo, alimtaka Pacome kucheza kwenye free role, kwa maana alimpa uhuru wa kutembea popote uwanjani ili atumike kama linki kwa wenzake. Tazama position ya Pacome wakati Yanga wanapiga goli la Max. Superb. Katika tano zake kuntu ya pili ni fitness level ya Yanga. Kwenye mpira wa miguu quality pekee haitoshi kukupa point 3. Badala yake unahitaji quality, intensity na determination. Wachezaji wa Yanga wanakupa hivyo vitu vyote. Hawa Yanga wanacheza kwa intensity ile ile dakika ya kwanza hadi ya mwisho, na leo kipindi cha pili Simba wamepata wakati mgumu kwenda nao mguu kwa mguu. Tatu kuntu ni Mukwala anakosa huduma. Kwa muda mfupi kocha Fadlu ameonyesha idea zake jinsi ya kucheza wakati wa mpira na bila mpira. Simba wana press kwa nguvu wakati wa kutoka nyuma, wana connect kwa pasi fupi fupi kwenda kwenye zoni ya wapinzani, ila tatizo kubwa liko kwenye phase ya tatu, creation, ubunifu. Mutale, Jean Charles na Balua bado hawajajua jinsi ya kumtumia Mukwala. Mukwala ni rana, anapenda kutembea nyuma ya mstari wa walinzi, ila bado hapati huduma ya pasi mpenyezo za kutosha ili kuwasalimia walinda mlango wa timu pinzani. Namba 4 ni Simba wanahitaji msaidizi wa Mukwala. Mshambuliaji namba 1 wa Fadlu ni Mukwala, mshambuliaji namba 2 ni Mashaka na mshambuliaji namba 3 ni Kibu D. Ni wazi Fadlu amkubali Fredi. Hii ni kutokana na work rate yake ndogo. Timu ikipoteza mali, Fredi hawezi kupress kama hao watatu, hivyo Simba watafute namba 9 mwingine wa kusaidiana na Mukwala. Namba 5 yake, tano katika tano zake kuntu, VAR inahitajika mara moja, VAR inahitajika mara moja. Kwa haraka sana tunahitaji VAR, la sivyo makosa yataiua ligi yetu. Dakika za mwisho Kijili kanyimwa penalty, goli la Aziz Ki pia ni halali. Hizo ndio tano kuntu za chambuzi Hans Rafael 14.